Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Kenya One News KE, then this is the time. Fanya kusubscribe alafu kisha bana, ili uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Pia weka notification moja kwa moja, au sio? Kama unavyomuona huyu ni Mbosso, anajulikana kama MBOSSO KHAN, msanii toka Bongo TZ, na tayari amezungumza na waandishi wa habari pamoja na mabloga tu alipotua katika uwanja wa ndege wa Mombasa. Mbosso amefika hapa nchini, amekuja kufanya nini? Amekuja kwa ajili ya shughuli nzima ya michuano ya Rashid Abdalla Super Cup. Fainali zinagaragazwa hii leo moja kwa moja, na hiyo ndiyo shughuli ambayo imemleta MBOSSO KHAN moja kwa moja. Hiyo jana vijana wa Green Boys walipata shilingi 300,000 baada ya kuibuka washindi watatu kwa kuichapa Wailers FC kwa jumla ya magoli 2 bila jibu katika nusu fainali ile. Na Wailers kwa upande mwingine wakiwa washindi wanne, wao walipokea shilingi elfu ngapi? 100,000 moja kwa moja, na hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa. Leo Jumapili ndio itakuwa Rashid Abdalla Super Cup Final awamu ya 4 inagaragazwa hii leo, ama ile fourth edition kama wanavyosema, ambapo Kitivo United watachuana na Black Eagles. Umeiona? Kitivo watachuana na Black Eagles katika uwanja wa shule ya msingi ya Wa Primary. Alafu kisha bana, hiyo ndio shughuli ambayo imemleta Mbosso katika hapa juu. Baadaye wasanii mbalimbali watatumbuiza akiwemo MBOSSO KHAN, huyu ni msanii kutoka WCB moja kwa moja, pamoja na Dazlah, Echo 254, Ali Mahaba, Chikuze pamoja na wengine wengi tu watakuwa wanatumbuiza siku hii ya leo moja kwa moja pale katika shule ya Wa Primary. Hii ni baada ya fainali za Rashid Abdalla Super Cup awamu ya 4 kuweza kukamilika moja kwa moja hii leo. Na hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Tunasubiria kuona itakuwa kwaje, nani ndiye atakayekuwa mshindi wa Rashid Abdalla Super Cup fourth edition moja kwa moja. Je, ni timu hii ya Kitivo United ama ni Black Eagles moja kwa moja? Hebu pata kumsikiza Mbosso hapa. Jumanake aliwaahidi pia washikaji burudani, akasema kwamba yeye hana ish ish kwa kuwa anajua tu kwamba pia naye ni shabiki wa mpira, kwa hivyo kwanza mwanzo ata enjoy kabla ya kuwafanya mafans kuenjoy. Iko sawa, yeye ata enjoy soka kabla ya kuwafanya mafans pia mafans wake kuweza kuenjoy. Ni pale Kwale, kaunti ya Kwale, michuano ni ya Rashid Abdalla Super Cup fourth edition, ni siku ya leo ndio finali, Kitivo dhidi ya timu hii na ambayo inajulikana kama Black Eagles moja kwa moja. Msikize Mbosso hapa, alafu kisha bana, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Kenya One News KE, then this is the time, fanya kusubscribe alafu kisha weka notification on, ili siku zote uhondo unaposhuka huwa tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kuupata.
Kuona thamani na nafasi ya Mbosso kwa sehemu ya kuja kusherehesha sherehe za mashindano haya. Kwa nafurahi pia, mimi ni mpenzi wa football pia.
Wow, amazing.
Kwa nafikiri mbali na kuperform nitakuwa na enjoy football leo. Au sio bwana? Nimejiandaa vizuri. Timu yangu ya kwanza imefika tangu jana. Mimi jana nilikuwa namalizia show, nimemaliza show nikajiandaa usiku nikaanza safari ya kuja hapa. Kwa nimefurahi kuwa hapa na nipo tayari kuhakikisha wakazi wa Kwale, Kwale si ndio?
Yeah.
Kwale na maeneo yote ya karibu na Kwale wanapata burudani nzuri kutoka kwa MBOSSO KHAN.
Sawa, umetaja kwamba wewe ni fan of football sana.
Sana.
Lakini pia nikiangalia bio ya kwako Instagram pale umeandika kwamba musician stroke actor. Alafu tukizungumzia Rashid Abdalla pamoja na Lulu Hassan, hawa ni waandaaji wa filamu. Kuna time ulishaisema kwamba unatamani sana ku act kama hivyo, kwa kuwa hawa ni waandaaji wa filamu kama hivyo.
Sana, sana, sana.
Je, kuna mipango yote ambayo ipo pengine?
Rashid, yupo wapi Rashid bwana? Inabidi ulete mipango bwana.
Yeah.
Limeisha hilo.
Akashalimaliza, mtaniona soon.
Okay.
Lishaisha hilo. Mimi napenda sana kufanya filamu. Hata ukichunguza video zangu nyingi ninazo shoot, napendaga sana kujaribu vitu tofauti. Najaribu sana kuwa actor mara nyingi sana. At least watu waone upande wangu wa pili kwamba naweza nikaimba, naweza nikaigiza. Yeah, kwa napenda. Na Mindhali mshamwambia Bwana Rashid, hayo ni masuala ya kukaa mezani tu kuyamaliza. Chap kwa haraka.
Mbosso, kati ya habari ambazo ziliwashtua mashabiki zako ni kuhusiana na afya yako.
Naam. Ni Ndio.
Je, sijui maendeleo saizi unaendelea vipi?
Niko vizuri, niko fit kabisa. Niko fit, ndio maana leo nipo Kenya hapa kuhakikisha watu wanapata burudani.
Sio Mbosso. Bwana, hivi karibuni Mbosso amekuwa ni msanii mwingine ambaye una ubunifu sana katika show zako.
Kabisa.
Ukiangalia Wasafi Festival, umepiga sana nguo za Sasa ni nguo za maajabu ajabu.
Yule sio Mbosso, yule Sele.
So ina maana kwamba vile vitu unavifanya ni usiku unavaa wa Selemani ama inakuwaje mzee?
Yule ndo maana nakwambia yule sio Mbosso. Mbosso huyu uliokutana naye sasa hizi. Ukikutana naye kwenye show utakutana na Sele. Kwa yule Sele.
Ni Selemani yule.
Na labda jamii inasemaje kwa zile vitu unavifanya?
No, wanapenda, wengi wao wanapenda kwa sababu tunajaribu kufanya vitu tofauti. Unavotoa wimbo unajaribu kuvaa na uhalisia na uhusika wa nyimbo yenyewe halisi. Kwa hiyo wanapenda wengi. Mara leo nimepanda na jembe, leo nimepanda na hichi, mara hichi, mara na chupi. Kwa watu wanapenda.